Ndugu zangu, kwa jina kuu kuliko jina lote, jina la Mwenyezi Mungu. Naitwa Dr. Chris, ndugu yangu, daktari wa tiba asilia na teknoloji za Japani na China. Yes, na huu ni mkeka tiba wa Japani na China au kwa Kiingereza unaitwa reflexology, ambapo kipo hadi chuo kikuu Nairobi, Kenya. Yes, na huu mkeka tiba wa Japani na China ni mkombozi wa afya kwa zaidi ya miaka 3000 China na Japani mpaka leo wanatumia hospitali zao. Huu mkeka tiba kwanza unatibu kipanda uso. Huu mkeka tiba unatibu kipanda uso. Kipanda uso ni maumivu ya kichwa yanayosababishwa na magonjwa yasiyoambukiza. Mkeka huu tiba unatibu kipanda uso haraka kuliko mtu anayekunywa dawa paracetamol au Panadol, kwa sababu umeunganika na mishipa moja kwa moja ya kichwa. Mkeka tiba huu unatibu pia mafua ndani ya mwili, unatibu mafua. Yes, mafua kanyaga hapa yanakata haraka kuliko mtu anakunywa dawa. Kwa mtu unakuta labda anategemea dawa kwa ajili ya kutibu kichwa miaka yake yote mpaka anafika miaka 50 au 60, anashangaa na matatizo ya ini, hanywi pombe wala nini. Afika daktari anamwambia matatizo ya ini, anahisi daktari anamwambia hajui chanzo ni nini, yeye anahisi amelogwa, kumbe kajiloga mwenyewe kwa kutegemea kemikali. Mkeka tiba huu unatibu pia ganzi, miguu kuwaka moto na misuli kukaza ndani ya mwili. Mkeka huu tiba. Kama una ganzi, ganzi ziko za aina ganzi za mwili, kichwani, mikononi na miguuni, ni zile ganzi ambazo zinasababishwa na kisukari, peripheral neuropathy. Mkeka huu tiba unatibu ganzi ndani ya mwili. Kama ganzi yako misuli kukaza, miguu kuwaka moto ni ndogo, siku ya kwanza unaweza kupona, siku ya kwanza kabisa ganzi inaachia kama tatizo lako ni dogo. Kama ganzi ni kubwa unapata nafuu kubwa sana siku ya kwanza hiyo hiyo. Kwa mtu tatizo dogo unaweza ikawa 100% akapata siku hiyo mpaka 90 wengine. Kama tatizo ni kubwa anaweza kuwa 20, 30, 40, kila mtu yuko tofauti. Lakini huu mkeka tiba una matokeo ya moja kwa moja. Tiba ya kwanza ya Mwenyezi Mungu ni chakula, na maana ukipata mkeka tunamshauri chakula, lakini mifumo ya mwili na viungo inabidi viwezeshwe kurudi katika hali ya kawaida, ndio inaitwa reflexology. Mkeka huu tiba ni mbadala wa physiotherapy. Hauna haja ya kufanya mazoezi ya physiotherapy ya viungo ya mwili mzima. Ukikanyaga hapa unagusa mifumo yote na viungo vyote ndani ya mwili kupitia chini ya mguu. Mishipa yote ilishika chini ya miguu ina stimulate mifumo yote ndani ya mwili. Mkeka tiba huu unatibu maumivu ya mgongo, kiuno, shingo, mbavu. Na tunatanguliza tiba kwanza kwa sababu unapata nafuu. Kama tatizo ni kubwa unapata nafuu kabisa, unaona mwenyewe. Au kama tatizo ni dogo unapona kabisa siku ya kwanza, inakuwa ni bahati yako, una haja ya kununua. Yes, mkeka tiba mgongo, matatizo ya mgongo yote yanasababishwa na upungufu wa vitamin D na calcium. Yes, na tunashauri pia kuhusu vyakula, lakini viungo hivyo inabidi visaidiwe kurudi katika hali ya kawaida, ndio mkeka tiba unaingia hapo. Kama tatizo lako ni dogo na mgongo unapona siku ya kwanza 100%. Kama ni kubwa tatizo lako unaweza kupata nafuu 20%, 30%, lakini lazima upate nafuu na matokeo ya moja kwa moja. Mkeka tiba huu pia unasaidia kukatisha matumizi ya dawa ya kisukari, pressure, cholesterol na kiharusi. Umeona? Kwa sababu magonjwa yasiyoambukiza hayo, mkeka tiba wa Japan na China unakatisha matumizi ya dawa ili uweze kuishi kwa kutegemea chakula na sio dawa kemikali za muda mrefu kuleta madhara ndani ya mwili. Umeona? Yes, mkeka tiba huu pia unakatisha matumizi ya hizo dawa zote ili kurudisha mwili katika hali ya kawaida. Magonjwa yasiyoambukiza kama hayo, unaweza kukatisha matumizi ya dawa mwili ukiendelea vizuri au dalili za kuumwa zikipotea. Tofauti na magonjwa yanayoambukiza kama malaria, typhoid, UTI, lazima umalize dozi. Lakini kwa watu wanaoumwa kisukari, pressure, sio lazima umalize dozi. Dalili za kuumwa zikipotea kupitia reflexology au mkeka tiba, dalili za kuumwa zikipotea una uwezo kukatisha matumizi ya dawa au zikapunguza. Na ndio maana mzungu apatani na Mchina. Sasa mzungu anataka auze dawa, Mchina na Wajapani wanataka kukatisha matumizi ya dawa, kumharibia soko la dawa na kuokoa jamii yetu kwa wakati mmoja. Yes. Na mkeka tiba huu ni mbadala wa masaji ndani ya mwili. Yaani ni mbadala, badala ya kwenda kufanya masaji sehemu zote, sehemu ya mwili wa wadada, mkeka tiba ni mbadala wa masaji, mwili mzima unafanya masaji kupitia mkeka tiba. Mkeka tiba huu ni mbadala wa mazoezi. Mazoezi ya mwili. Umeona, unakanyaga hapo mwili mzima unasaidia kufanyisha mazoezi viungo vyote na mifumo yote ndani ya mwili. Mkeka tiba huu ni tiba na pia ni kinga kwa wakati mmoja. Yaani unatibu pia ni kinga, sio lazima uume ukanyage, na pia anaweza kukanyaga mtu yote akiwa anaumwa au haumwi, kuanzia miaka 3 na kuendelea, mtu yote anaweza kukanyaga huu mkeka. Yes. Ndio maana wenzetu wa Japani na Wachina wanaongoza kuishi miaka mingi kwa sababu wanaleta tiba ambazo zinatibu kwa wakati huo, na pia unaweza kuzitumia kama kinga. Ndio maana wanaongoza kuishi miaka mingi kwa sababu wanatafuta njia za kurefusha maisha yao, longevity.
Yes, naitwa Dr. Chris na mkekatiba bei yake ni 260,000 na ni wa kudumu, hauna expiration date, hauna mwisho. Yes, SSI branch zetu kwa hapa Dar es Salaam, SSI Clinic kwa hapa Dar es Salaam tupo Tegeta Nyuki. Naitwa Dr. Chris, ila branch zetu zipo karibu Tanzania nzima, Arusha, Mbeya, Masasi, Iringa, Mufindi, Mtwara, Dodoma na kadhalika. SSI Clinic tunatumia tiba asilia na teknoloji Japani na China kusaidia jamii yetu. Kwa hakika ni uhakika. Yes, vipimo vyetu pia, vipimo vya Wajapani na Wachina inaonyesha tatizo ambalo unaumwa hapo, na pia inaonyesha tatizo ambalo unaweza ukalipata mbeleni, kwa sababu hakuna ugonjwa unaumwa ghafla. Wenzetu wamefocus kwenye kutibu na kuhakikisha mbeleni usiumwe tena. SSI tunatumia mfumo huo wa matibabu wa Japani na China, wanaongoza kuishi miaka mingi. Ni mfano wa kuigwa ili kuweza kusaidia jamii yetu. Kwa hakika